Ladies and gentlemen, kama kawa, Watchdog hapa tena kwenye Exposeline hapa Kenya kuwaletea ukweli bila kudanganya. Now guys, as we continue exposing also YouTubers, pia mashule hazijakuwa left nyuma. The following case, of course, are allegations, but there are some evidence, damning evidence that is almost making this to be nothing but the truth. So one of our agent, of course, who is doing also exposes, was able to catch up with a case from what you can see here, Ithanga Secondary School. And this school is based in Kitui, and there is a teacher who allegedly has been actually impregnating children, having intercourse with minors, and nothing has been done so far because he believes he has control over everything, to the extent of actually threatening our agent, thinking was a police officer from Nzombe. Okay, so this guy went ahead, sent messages that we will be sharing with you as well. But I just want to give you a little story. So this school, Ithanga Girls, is in Kitui, okay? And the headmistress is Veronica, of whom we will try to call again, because this teacher, Veronica Kioko, she's the headmistress at the moment as we speak. Then Eric Matunda is the teacher who is accused of doing these unthinkable things to minors, and even the entire village gets to know this, and teachers, some teachers do know this, and they are really afraid of talking about it. So we don't know who Eric Matunda is or the kind of influence he has over that area, and we want to do a thorough follow-up. And then also there is a parent whom one of our agent called again, and the guy was able to, the old man was able to speak. We shall also be listening to the evidence here. But the worrying thing is there is also accusation of falsifying exams in terms of this. Mr. Eric Matunda is the one who has been helping Veronica Kioko, the principal. That's again another allegation, to actually steal exams. Yes. And that's why this Veronica Kioko was willing to meet us, of which, again, she changed her mind immediately and refused to meet us. So I just want to try and call her in the middle of the night and ask her, you were to meet us, you asked her, you told us we should come and meet, but then you disappeared. So let us just call her kidogo.
Young Phil Beat.
Be able to address this. Okay, so she's not picking up. I think it's because of the panic of what happened. She never showed up, so it is understandable. Let me try to call Mr. Matunda.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling.
Hello?
Hello.
Yes, how are you?
Hey.
Naongea na Mr. Eric.
Eh?
Naongea na Mr. Eric.
Hey.
Tunaweza ongea kidogo?
Hapana, sasa ni usiku. Nipigie simu kesho.
Sawa sawa.
Sasa ni usiku, nishalala. Please.
Bro, uko kwa walevi.
Eh?
Nasikia ni uko kwa walevi lakini ni sawa tu, haina mambo.
Ah, niko kwa nyumba, siongeagi na watu usiku.
Okay, so you can clearly know that he's not in the house. Anyway, we shall be revealing his threatening messages, of course, guys, and we shall share with you. Yeah, so let us just play some of the voice notes that we got from the headmistress before she failed to cooperate and appear. She had agreed that she will meet us, but she changed her mind immediately. I don't know why. So these are the voices of the headmistress.
Nilikuwa nikatoka kidogo, ndio nikaona nitoke kidogo, halafu nikupigie.
Can we just complete the talk if possible? Kwa so we want to deal with something else and this is the best time yenye tumeona tukupigie if possible so that we can continue with the matter. Kindly.
So you said you are
My name is Derek Wangui.
Derek.
Yes. On social media huwa tunajiita Expose Online Official ama there's another page wa Wangui 254.
Okay.
And we always work with the authorities kwa sababu we are always fighting injustice.
Okay.
Now, there are so many things yenye kwa sababu before we expose online, like whatever we did back then with the Muthetheni Girls, Makueni Girls, Alliance Girls, first we must have to call the two people wenye wanahusika,
Okay.
ambapo wewe kama mama mwenye shule ama kama baba mwenye nyumba, you must be responsible, kwa sababu kuna kitu yenye itakifanyika, hata mwalimu wako mwenyewe kuna njia moja ama ingine yenye bado utapata makosa, wewe ndiye italalia, haitalalia mtu mwingine.
Yes. Yeah.
Now, Mr. Eric Matunda, the Kisii teacher, namba yake 0714 101 412. Imekuwa sasa it's a trend kwamba kila class ako na girlfriend.
No, that's not the case. Okay, just tell me.
Imekuwa kwamba ako na girlfriend kila class. Aya,
Hapana, that's not the truth,
wait a minute, eh?
but just tell me. Yeah.
I have to share you the evidence yenye niko nayo, kwa so ukinipinga, that means there is something that you know.
Yeah, just tell me.
Now, second term, huyu mwalimu anakaa Nzombe na there is one lady, there is one student mwenye alitoka kwao on Tuesday na instead ya kuja shuleni alienda kwa Mr. Nzombe, kwa Mr. Matunda, sorry. Na alipoenda kwa Mr. Matunda, it came baadaye ndio inakuja kujulikana kwamba mzazi mtoto ako kwa Mr. Nzombe. There is also a cousin of the said girl mwenye alikuwa kwa Mr. Nzombe, a cousin to that lady. Ye naye alifukuza kwa school fees na instead ya kwenda nyumbani, yeye alienda kwa Mr. Nzombe. Kati ya mzazi mmoja, kati ya hao wazazi, mzazi mmoja yeye akapata fununu from watu wa bodaboda ambao wengi wao wameweza kutupatia ushahidi kwamba mtoto anaonekananga huko, anaonekananga akipiga maraundi. So mzazi alipoenda, mwalimu alijaribu na akamconfuse, na alimconfuse vizuri sana, na akaenda kumnunulia pombe na akaandikia mtoto message akamwambia, babako anakutafuta, kindly toka kwa nyumba, we jipatie shughuli, wacha mtise wa nduthi akubebe. So ika happen kwamba ilikuwa hivyo. Ikifika ni kwa games, kwa games unapata zile picha zenye huyo mwalimu amepiga na wanafunzi. Wewe kama principal ukiletewa uonyeshwe, you don't take in action yenye inaweza like kukua inaweza saidia wanafunzi. Tukitoka hapo tunakuja kwa wizi wa mtihani, na there is how the okay, first of all, the dormitory yenyewe, you are using a dormitory ya shule yenye ilijengwa na Nimrod Mbai the MP, and bado mnatumia the other one ya primary because the school was registered ikiwa na hii ya day and boarding. Now there's a system whereby kwa so we have those recordings, video and everything, vitu zote na kupatia tu just the highlight ndio ujue kuna mengi yenye najua. There's how the invigilators, they were paid. You had a meeting at Spoons Hotel that is in Zombe, na supervisor alikataa kukuja. Supervisor wengi they don't like, hawatakai kukuja kwa sababu ya mtihani. So hizi vitu zote, hata huyu Mr. Matunda si ati amekuwa na experience even ya more than 3 years. On the other side, most of the teachers wenye wako hapo hawakuridhika na yale mambo Madam Principal yenye umekanyagia na yale yenye Mr. Matunda amekuwa akifanya, na ika happen kwamba most of them they are willing that we forward the matter to we are supposed to engage the relevant authorities, Kenya National Examinations Council, kuna TSC, at least they are supposed to look into the matter kwa sababu we have a concrete evidence whereby the reason ya kukupigia ni kwa sababu before we post online, like how we posted, huwa tunajua there are cyber harassment cases and defamation, but we always have evidence, and that's why huwa tunaambia mtu, if you feel you have been defamed ama cyber harassed, you can go and file a defamation case in court and we shall come with the evidence. So in the meantime tukasema Let me just call you niweze kusikia kutoka kwako. Unaweza katana na mimi, unaweza kubaliana na mimi, kwa sababu ushahidi mingi yenye tuko nayo najua utaikataa, na ndio huwa lazima tu forward to the relevant authorities. Wao ndio at least they can counter you, not me. So that is the current information. Tumejaribu kupigia Mr. Mbai, Mr. Matunda, but I guess ameweka simu yake busy, it's not going through. So unaweza tuambia aje, Madam Veronica Kioko?
Okay, sasa wacha kwanza niseme maneno ya huyu msichana, the one we started with, huyu, that's a case I had. It was huyu msichana alikuwa ni student ambaye alikuwa ameenda nyumbani juu ya school fees, lakini mzazi sasa ndiye alinifahamisha kuhusu hiyo na tukachunguza.
Mzazi anaitwa Musa Ongoli.
Yeah, later it was discovered that the girl alikuwa kwa auntie yake. In fact, hata the parent ndio alikuja shule na tuka find out kwamba msichana alikuwa kwa auntie yake who lives not far away from Zombe. Kwao ni kwa locality. So that one we were able to establish. Eh? Ni kitu tulifuatilia.
Sasa
Yeah.
wacha tuende point after point, eh?
Yeah.
I can give you an example. Let me give you an example, as per tufuate the CPC, the Criminal Procedure Code. Eh?
Yeah.
Wewe kama mwalimu, mzazi kama mzazi,
Yeah.
in any cases whereby we are dealing with a minor and whereby as someone who is in position maybe like school teacher, daktari, vitu kama hizo, na amelala na mwanafunzi, hata mzazi, and there is, if at all there is evidence, kwa so the evidence hapa haitoki hata kwa familia, hata mzazi hata hatuna haja na yeye.
Yeah.
These are the reasons when we take it legally, mzazi utakaa ndani, mwalimu utakuwa ndani, mwanafunzi atabaki hapa nje. Evidence, there are so many bodaboda people who have written their statements and recordings whereby mwanafunzi alikuwa mahali fulani. So hata kama kwa sababu lazima there might be cases whereby watu ama mlikaa mkasolve hiyo issue na mzazi, but the issue hapa kulingana the CPC, mzazi hata mkisolve issue ya a minor, mzazi utaenda vibaya, you can be sentenced. Yes.
Sasa ile kitu nasema, unaona, this girl was at home that time. Huh? I was just getting, actually I got the report from the parent because mzazi alikuja kulipa fees akapata msichana ako.
Hayuko shule.
That's now how I came to know that the girl is not at home. So unajua kwa kawaida mtoto akituma fees, sasa akitoka kwa gate, we unajua ako nyumbani, na it is only when the mzazi called akasema anakuja kulipa fees, and then he came to find that the girl was not in school. Sasa hapo ndio nilijua kwamba hakukuwa sasa singejua kama hakukuwa nyumbani. So now tukaanza kufollow up, alafu sasa ndio finally from the message I got from the parent ni kwamba alikuwa kwa auntie yake. And that is what we were able to establish. They are locals.
Just a minute.
Yeah.
Do you know here we are talking about two students who are cousins? It's not one student.
This other one who is a cousin, huyo, the one who is a cousin ni kama simjui vizuri, unless maybe ni mtu ako maybe shule ingine. I'm not sure about that one. But this about
Let me tell you, let me tell you, let me tell you so that you can get the statement clear. Mtoto mmoja walifungua shule akatoka nyumbani akakuja, hakukuja shuleni, it was on a Tuesday.
Okay.
Alienda kwa Mr. Matunda. That is the first student.
Huyu mwingine naye ni mwenye alifukuzwa kwa sababu ya school fees. Instead ya kwenda kwake kwao nyumbani, alienda kwa Mr. Matunda. I guess now sasa umeelewa the both statements. These are two different students, but they are cousins.
Huyu wa kwanza sasa ndio sijui. I know about this other one. But huyu wa kwanza ni kama I'm trying to think of huyu wa I'm not sure about that one. Hata ni kama huyo simpati.
Sasa ni mwanafunzi tu kwa shule yako, maybe kama haumjui, but that is what happened, na hiyo story ikanyamaziwa tu bado hivyo hivyo. Now
Or maybe away. I don't know.
yeah, hiyo story ikanyamaziwa tu hivyo hivyo. So tukirudi bado, so that is the just a few of the information, kwa sababu I cannot be in a position kwa so where you will be the accused people, ama the accused persons. Sitaweza kukushare more evidence kwa sababu hatujataka kurely sana na wazazi, kwa sababu tunaelewa hali ya uchumi. There are people ambaye maybe they were compromised na mtu akachange akili, but we are always working on the justice ya mtoto, and whereby outsiders hawajafurahia the market area, hawajafurahia. There are so many things kama the principal, I must tell you, the people within the area are not happy with that teacher. He is not living within the school. Hata kama it's around 100 bob kufika Nzombe mahali penye anakaa, people are not happy na hii pesa yenye nalipangwa ya I don't know inaitwaje, sijui facilitating mtihani, sijui whatever, na ndio wanafunzi mtihani iweze kuibiwa. Remember that we have tried even to reach the invigilators wenye walikuwa hapo, supervisor wenye walikuwa hapo. They have kila mtu ako na evidence yake tofauti, so it's not a, don't take it lightly. It's a very very serious case, na that's why lazima tuikanyage tu polepole polepole until we get it and we expose it. So unapata kwamba wanafunzi walimu wazazi, sorry, wanakuwa compromised na ile mtihani imeibiwa, wanafunzi wamepita, it was shared via Telegram, it was then printed, sijui ametumiwa kutoka wapi. Tu bado tutataka kujua, kwa sababu when we follow it tutajua bado mahali penye mtihani ilitoka. So wazazi wakiona watoto wanapita, na the worst thing ni kwamba watoto wanakataa kwenda university, na ni kwa sababu mzazi amefika university, mtoto amefika university, there is nothing that is being done. Let me give you an example of a case ya shule inaitwa Airview Academy. It's in Kitengela, Kajiado County.
Yeah.
Mtoto alikuwa shuleni anapata marks 250, 260, alikuwa hajawahi pita 270.
Okay.
Something happened kwamba mtoto all of a sudden akapata KCPE, mtoto amepata 398 marks.
Okay.
Mzazi akakuwa very curious, how mtoto wangu mimi, it's not hii si grade yake hata dakika moja. But sasa kwa sababu mzazi anasema labda maybe mtoto labda mtihani imekuwa rahisi, ama labda mtoto labda alikuwa ameamua aweke bidii yake hapa, so ni sawa. Mzazi akakopa pesa maloni, wapi wapi, peleka mtoto shule.
Yeah.
Alipompeleka, alimpeleka tu bado shule Ukambani. Mtoto alipoingia, hata introduction ya what is biology, hiyo kati ya kwanza,
Hawezi.
hakuna kitu yenye anashikanisha. Form 1, the introduction ya all the subjects, hakuna kitu anajua.
Yeah.
Sasa mzazi kwa sababu alikuwa ashalipalipa school fees, ikabidi sasa by the end of the second term, principal akaita mzazi akamwambia, "Hapana, kindly can you tell us, kwa sababu how mtu ameingia 398 marks and this is the performance, E min, E D minor, akipanda sana D plus, na hiyo yani ni miujiza."
Yes.
Mwisho wake mtoto akaitwa na akaambiwa, "Hebu tuambie ukweli so that we can save this thing here."
Yeah.
Na mtoto akafunguka akasema, "Si tulikuwa tumeandikiwa, kuna vile tulipewa mtihani before tufanye." And can you imagine, sasa ikabidi sasa ilipuke, tuanze kutafuta mzazi mmoja baada ya mwingine, mmoja alumni, former, hivyo. At the end of the day tukajua kwamba mtihani iliibiwa.
Yeah, that's serious.
It's very unfortunate kwamba tuliweza kuiforward, and as we are speaking, Airview Academy, it's no longer existing.
in Kitengela right now. Na ni kwa sababu we don't ukiona mimi nimekupigia Madam Principal, we ni mtu uko level yangu kubwa sana. Let me not lie to you. Wewe ni mtu ambao umenizidi na mbali sana, but we always work against, yani hatutakagi zile vitu zenye zinafanyika.
Nakuelewa.
I'll give an example bado ya kesi yenye tumeexpose juzi ya Makueni Girls. Makueni Girls, there is a teacher anaitwa Mr. Kituna, ni wa YCS.
Oh, hiyo sikuona.
Ya YCS teacher. Amelala na wanafunzi vibaya sana.
Aish.
Mpaka wanafunzi wenyewe wametutext. We have evidence. Aya, sisi tukajaribu kureach principal kwa sababu huwa tunataka tuone how can we sort the matter before we expose it.
Oh, yeah.
Do you know principal tulipompigia Mary Akoth, kama unamjua, wa Makueni Girls, alikataa shule yake. I even have the screenshot even right now, I can even send it to you. Alikataa akasema, "I'm not even a teacher. I don't know about."
Na sasa utakataa aje?
Sasa ndio tukamuuliza, unakataa Mary Akoth, the principal wa Makueni Girls, the number yenyewe tumepewa kwa administration, na unasema kwamba shule si yako.
Huwezi kataa. Sasa nitakataa aje? Mimi si mwalimu.
After tumeexpose, ndio huyo wako huko mbio sahii wakitutafuta, "Woi, kindly, can we pay you, you pull down the videos?" Tunamwambia it's now too late. It's now too late. There are things that we cannot do. Kuna vitu zenye tunaweza amua acha tukanyagia hapa chini, lakini kuna vitu zenye hatutakanyagia, kwa sababu once tumepost video, don't expect kwamba a video is having more than 500,000 views or even a million views, you expect kwamba the video is going to be pulled down.
Si ndio?
It cannot be pulled down. Kwa sababu once it's pulled down, number one, Ministry of Education watatukujia kwa sababu it's like you are spreading lies. Why? So when we decide to post a video, there's no day and time yenye tunaweza fanya nini, tunaweza kuirudisha nyuma. So that is the information. Lakini Madam Principal, nitakwambia tu mapema, with this case na evidence yenye tuko nayo, yenye tumeisikiza vizuri, si kesi rahisi. I'll just warn you. There is a teacher mwenye umeajiriwa BOM, na huyu mwalimu yeye kwa record inaonyesha kwamba ni lab technician, lab assistant, eh? Lakini tukikuja kwa shule anafundisha physics na hesabu.
Yuko.
So ndio nikakwambia there are so many things. Ukiona nakupatia those informations, na hana TSC number, usisahau.
Yes.
So and it's illegal actually kufunza bila TSC number. There are so many teachers wenye wanasuffer huku nje na hawa, so cha tuachane na hiyo hiyo, hata si hiyo, it's not even my concern sana. So that is the information.
Sasa huyo wako, lakini tumekuwa na shida ya physics, ya? Unajua physics imekuwa kama hot cake, eh? Math, wanakuja wakienda, wanakuja wakienda. So tukapata huyu mmoja ambaye alikuwa amefanya BSc, lakini yeye si mwalimu, hajafanya PhD.
Ndio hiyo sasa na chenye naweza taka ujue, siku zote hata mahali ukiwa, usi expect kwamba ni kila mtu atakuwa mzuri na wewe, na hii yote it's going to be pulled down kwako, si ati itaenda kwa mtu mwingine. Hii wewe, hata mwisho wake saa hii, at the end of the day, wewe ndio itakuja kuangukia.
That is now the problem.
Hii ndio wewe ndio itakuja kuangukia, si ati itaangukia mtu mwingine. Tusisahau kwamba your deputy si alikuwa principal mahali,
Yes.
akakuwa interdicted.
That's what I hear. Mi sijaipata the real thing, but I heard him saying something like that. Eh?
Ndio
Lakini kama mwalimu
I think from my information sasa unaweza jua kwamba najua mambo mingi sana.
Nimeona.
We. So tunajua mengi sana, kwanza sana sana ya hapa kwa wanafunzi.
Najua mingi.
Hapo Mr. Matunda huyo mtafutie njia ingine, kwa sababu without that itakuangusha chini kama gunia vibaya sana, vibaya sana, and legal action ichukuliwe ambayo sasa just look at whatever happened with Alliance Girls. So
Nakusikiza.
I don't know what you'll do. Let me give you maybe some time to think when we are trying to reach Mr.
Alafu
Matunda.
Ile kitu ingine, unaweza pata some information, unaweza pata kuna information iko na wewe hauna habari. Like for example, when we are not in school, eh? So there's a lot that happens when schools are closed. There are things that can happen, alafu unajua you be the last person kujua some of these things, definitely.
And mimi nakuelewa, but the problem huwa inakuja the moment yenye kitu imekuja imefanyika. In school hakuna mwalimu mwenye ataenda kufuatwa huko chini. Who is the principal of Ithangathi Girls?
Yeah, I know, I know.
You are the one, wewe ndio utabeba msalaba, hakuna mtu mwingine. Hata ukijaribu kusema mimi sijakuwa shuleni.
Yeah, alafu unajua pia kuna wale watu wako na chuki na wewe, wanataka kukusukuma because of their own reasons.
Ndio hapo sasa people, watu ni wengi.
Watu wale wanataka kusukuma kama saa hii hata hiyo community imekuwa tu na issues na wao. So you can imagine vile wanaweza furahia wakini nail, wakisikia tu kitu wanataka kuni nail, because as much as unaweza sikia principal this and principal the other, unajua hata vitu zingine unaweza pata hata principal mwenyewe hayuko aware. And you know, this is, you know the way communities are.
I do understand.
Nimekuwa na shida na wao tu, lakini I manage somehow because sasa mimi I don't come from the community na huwa tu naona I just know how to handle them, ah. Mi nakuja nakuwa I just keep a distance, alafu na wahandle tu, naona tu vile nitawahandle, lakini they are wako na tu chuki na mimi. That one is a fact.
Sasa I don't know how you want to solve the matter, but let me give you some time to think as we are trying to reach huyu anaitwa nani? As we try to reach Mr.
Mwalimu.
Matunda, but I don't think hata kama tutampigia, wacha we have some negotiations here and there na hawa watu wenye tuko nao. Yeah.
Sasa I'm just unajua
Okay, before the second voice note to play, sorry ilikuwa refu. Unataka kusikia pale. Umesikia amesema wow. Which means this has been happening. And unfortunately mwalimu ambaye anazungumziwa ni kichwa ngumu sana even right now as we speak. Umeona messages zikipop up. Hizo ni messages zake ambazo nakuwa na share. So let us continue to vumilieni, but hii ukweli lazima ijulikane.
Oh, si nilikuwa nashangaa imekatika aje, nimesikia imekatika.
Yeah, unaweza niambia sasa.
Mimi sina ya kusema saa hii. Unajua sasa hii ni kitu imenipiga tu pap. Sasa hata I don't know. I don't know now what to say. I don't know what to say because I don't know. Sijui sasa what am I saying? I don't know what to say because I don't know what your intention was of calling me. Lakini sasa so I think I've responded to your question vile umeniuliza, na pia si nimechukua simu yako na what you are talking about, nini mwalimu nini, ukasema hii, nikakwambia hiyo najua hii, najua hii, like that. So sasa sijui sasa because we ndio uko na information, we ndio na umeniambia you have a lot of it, I don't know now.
We,
Sasa ulikuwa unataka nifanye nini?
Mimi nimekupigia nikuulize how you can solve that matter kwa sababu I know very well who is going to be affected here. We have done this with schools. I have told you before we do anything, sisi huwa tunapigia principal wa shule kwanza. And it's because why I can give you a list of I don't know why it's only sehemu za Ukambani that are having around 70 cases za walimu wakilala na wanafunzi. Muthetheni Girls, mpaka wazazi, hata ukienda kwa comment section of those videos, Muthetheni Girls unapata mpaka wazazi wanaandika vizuri sana. Mi nilienda kuchukua mwanafunzi wangu kwa sababu mwalimu alikuwa anamlazimisha they meet at night in a certain class. Nikaona mtoto wangu she is not safe. I went for the child. So unajua hizi vitu unapatanga, I'll give an example of a boat ama meli. Shimo kidogo sana, just a very tiny hole,
Yeah.
it's going to make the whole ship to sink.
To sink, yes.
Now, think of what you can think. I have given you the information. I was supposed to sit on my laptop and we are supposed to like tujue kwamba okay, when we are giving out information, okay, tuliweza kuzungumza na principal wa shule, alituambia hivi, tuliweza kuzungumza na mzazi fulani, tulizungumza na mtu fulani, village elder, vitu kama hizo, the legal authorities, wanafunzi wale wenye tuliongea na wao, the administration, vitu kama hizo, ndio at least ikue kwamba hatukuegemea upande mmoja. You understand?
Okay.
That is the reason as to why lazima tukuengage na tukuulize how you can solve that matter. If nimekupatia mfano wa this lady from Makueni, Mary Akol.
Yes.
If maybe alituambia let's try and solve this matter by this way.
So guys, this video is about 60 minutes. I think we'll have part 2 of it based on the same. Okay, so you'll have part 2 of this video because this is where now huyu mwalimu alikubali we meet in person, but we meet in person, naelewa? Si eti we meet in person tujue huyu mwalimu atakuwa handled aje. But then before I finish, also I want to show you the text that this teacher continued to throw. Even right now ananitumia hizo text, okay? So I think this is a don't care person and he's not sorry for what he has done. So this is the message you attempted to call me. Ni late na hii ni masaa naongea na bibi tu. Though umesikia huko wakiwa walevi, you can see here. Hizo zenu endeleza kesho na hiyo akili ndogo yenu. Good night. Okay? So that is what he has sent us, but also there are these other texts ambazo alitumiana, okay? So ukiangalia hapo utaona aliongea matusi sana. Alianza na text zake hizi, wacha nianze from the word go. Hii ni Kitengela Police Station. Of course I told my agent enda uandikishe statement kwa sababu you have been threatened to be killed, nenda akaandikisha hiyo, okay? And that is why unaona hapo kuna OB. Then this guy by the name Eric Matunda akaanza, "My friend, acha nikwambie, mimi najua kila kitu. I am always ahead of your plans. I know what you want, but believe me, you gonna be the seventh tattoo." I mean, anasema you gonna be the seventh tattoo, sikudanganyi. Ni kama ana claim yeye ni muuaji, ameua watu sita, huyu atakuwa wa saba. Mimi kaa ni kazi, usidhani naitaka sana, kwetu naweza lima. So of course mwenzetu akamwambia, "Thank you so much, stop threatening me please, let's do our work. Justice for the children you have slept with must be served. Na ukinihitaji sana niko Nakuru, kesho naenda Namanga. That's my location. Hata Ojwang alikuwa blogger, uliza ako." Okay, this is apparently a teacher in that Ithanga school. Then stop threatening me, let's do our work, brother. Let the law take its course. Which law? I was doing law while you were breastfeeding. Najua kila kitu, sina pesa ya kutuma mimi. Who asked you for the money? We have recorded every conversation, please. Niko nayo lakini ya kupea wajinga sina, as long as usiguse familia yangu. I'm heading to the DCI to record a statement and give the evidence we got. The law, blah, blah, blah. So, of course. So, akamwambia harakisha na usikose. Thank you for this. It's under DCI now. Father of the minor, Musa Ngugi, child Teresia, Paid motorbike, bought chrome half, that's just part of it. Okay, so alikuwa anamkumbusha venye alilipia nduthi akanunulia mzee chrome, na mzee pia tutakuwa nasikiza kesho. Okay? Alafu this guy writes, "Nilijua tu." So there is something that actually he slept with the kid and he bought these things and now he claims alijua tu. Of course. Okay? I have sent you the OB number 2. You thought I was extorting you. Sorry for that. Blah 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 blah. Pombe na kunywa na do yangu, sijai kopa na kaa ni club niko na tatu na zote sina barua. Okay, anasema ako na club tatu na zote hana barua. Mwanaume akaribie huko. Okay? Sawa sawa chairman, the way you are talking, I like it. Na zimefanya miaka 2. Ukitaka kunijua vyema uliza Wakikuyu wa Nakuru. This is a teacher. Okay, so he continues with the threats. Na zimefanya miaka 2 ukitaka, yes. Brother, your place is Kisii. You live at Nzombe. You did the things thinking that they will never be known. Exam stealing, invigilators, supervisors, there is a lot. Have a good day. Ha ha ha, wewe ni nek. Zombe na come date 4, kuja plot number 5C room 1, nikumalizie uende. Najua wewe ni askari wa hapo Zombe. You see? So this guy clearly is a criminal. This is no longer a teacher. Mr. Eric Matunda is no longer a teacher, but a criminal. And this needs a serious action up front. So we will be bringing part 2 of this. Thank you so much, guys, for sticking around. Remember to subscribe. Please hit share and let us tell the world what this teacher, Eric Matunda of Ithanga Girls Secondary School, has been doing to girls, to the community, and as well threatening even including a police officer in Zombe because they have been asked of their actions. You get? So thank you so much. See you in the next one.
He's not sorry for what he has done. So this is the message you attempted to call me. Ni late na hii ni masaa naongea na bibi tu. Though umesikia huko wakiwa walevi, you can see here. Hizo zenu endeleza kesho na hiyo akili ndogo yenu. Good night. Okay? So that is what he has sent us, but also there are these other texts ambazo alitumiana, okay? So ukiangalia hapo utaona aliongea matusi sana. Alianza na text zake hizi, wacha nianze from the word go. Hii ni Kitengela Police Station. Of course I told my agent, enda uandikishe statement kwa sababu you have been threatened to be killed, nenda kaandikisha hiyo, okay? And that is why unaona hapo kuna OB. Then this guy by the name Eric Matunda akaanza, "My friend, acha nikwambie, mimi najua kila kitu. I am always ahead of your plans. I know what you want, but believe me, you gonna be the seventh tattoo." I mean, anasema you gonna be the seventh tattoo, sikudanganyi. Ni kama ana claim yeye ni muuaji, ameua watu sita, huyu atakuwa wa saba. Mimi kaa ni kazi, usidhani naitaka sana, kwetu naweza lima. So of course mwenzetu akamwambia, "Thank you so much, stop threatening me please, let's do our work. Justice for the children you have slept with must be served. Na ukinihitaji sana niko Nakuru, kesho naenda na Manga. That's my location. Hata Ojwang alikuwa blogger, uliza ako." Okay, this is apparently a teacher in that Ithanga school. Then stop threatening me, let's do our work, brother. Let the law take its course. Which law? I was doing law while you were breastfeeding. Najua kila kitu, sina pesa ya kutuma mimi. Who asked you for the money? We have recorded every conversation, please. Niko nayo lakini ya kupea wajinga sina, as long as usiguse familia yangu. I'm heading to the DCI to record a statement and give the evidence we got. The law, blah, blah, blah. So, of course. So, akamwambia harakisha na usikose. Thank you for this. It's under DCI now. Father of the minor, Musa Ngugi, child Teresia, paid motorbike, bought chrome half. That's just part of it. Okay, so alikuwa anamkumbusha venye alilipia nduthi, akanunulia mzee chrome, na mzee pia tutakuwa nasikiza kesho. Okay? Alafu this guy writes, "Nilijua tu." So there is something that actually he slept with the kid and he bought these things and now he claims alijua tu. Of course. Okay? I have sent you the OB number 2. You thought I was extorting you. Sorry for that. Blah, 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 blah. Pombe na kunywa na do yangu, sijai kopa na kaa ni club niko na tatu na zote sina barua. Okay, anasema ako na club tatu na zote hana barua. Mwanaume akaribie huko. Okay? Sawa sawa chairman, the way you are talking, I like it. Na zimefanya miaka 2. Ukitaka kunijua vyema, uliza Wakikuyu wa Nakuru. This is a teacher. Okay, so he continues with the threats. Na zimefanya miaka 2 ukitaka, yes. Brother, your place is Kisii. You live at Nzombe. You did the things thinking that they will never be known. Exam stealing, invigilators, supervisors, there is a lot. Have a good day. Ha ha ha, wewe ni nek. Zombe na come date 4, kuja plot number 5C room 1, nikumalizie uende. Najua wewe ni askari wa hapo Zombe. You see? So this guy clearly is a criminal. This is no longer a teacher. Mr. Eric Matunda is no longer a teacher, but a criminal. And this needs a serious action up front. So we will be bringing part 2 of this. Thank you so much, guys, for sticking around. Remember to subscribe. Please hit share and let us tell the world what this teacher, Eric Matunda of Ithanga Girls Secondary School, has been doing to girls, to the community, and as well threatening even including a police officer in Zombe, because they have been asked of their actions. You get? So thank you so much. See you in the next one.
Ni refu bana.
Kuna vile ulikuwa umekaa hivi, umeweka hivi sasa ili mkono jaribu kuzunguka.
Haina shida, bora story inaendelea.